DW Habari za Afrika.
Endarasha, Kenya. Makamu wa rais nchini Kenya Rigathi Gachagua amesema wanafunzi 70 hawajulikani walipo baada ya kisa cha moto kwenye bweni la shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy. Gachagua hata hivyo amesema idadi hiyo haimaanishi wanafunzi hao 70 wamekufa ama kujeruhiwa. Amewaambia waandishi wa habari nje ya shule hiyo iliyoko kaunti ya Nyeri. Wanafunzi 17 wamekufa kufuatia kisa hicho, na taarifa za jeshi la polisi zimesema moto huo uliwaka usiku wa manane, watoto hao wakiwa wamelala. Wanafunzi kadha wamejeruhiwa na 16 kati yao wamepata majeraha makubwa na wanatibiwa hospitalini. Kampala. Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi ama Bobi Wine amesema leo kwamba chama chake kinapanga kulishitaki jeshi la polisi baada ya kujeruhiwa katika makabiliano na maafisa wake. Wine, mkosoaji mkubwa wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, amesema alirushiwa bomu la machozi na polisi wakati wa ghasia usiku siku ya Jumanne. Awali chama chake cha NUP kilisema Wine alipigwa risasi mguuni, huko polisi wakisema alijikwaa na kujiumiza. Geneva. Ujumbe ulioidhinishwa na Umoja wa Mataifa umesema leo kwamba pande zinazopigana vita nchini Sudan zimewanyanyasa raia kwa kiwango cha juu kinachoweza kufananishwa na uhalifu wa kivita ama uhalifu dhidi ya ubinadamu. Mwenyekiti wa ujumbe huo Mohamed Chande Othman amesema alipowasilisha ripoti yao ya fact finding yenye kurasa 19 kwamba jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF waliwashambulia raia, kuwatesa na kuwakamata kiholela. Uchunguzi wao ulihusisha mahojiano na wahanga 182, ndugu na mashuhuda, na kupendekeza kuwekwa vizuizi vya silaha na kikosi cha kuwalinda raia. Na hatimaye Nairobi. Ofisi ya masuala ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa OCHA imesema zaidi ya watu 700,000 wameathiriwa na mafuriko kote Sudan Kusini na kuonya idadi ya walioathirika inaongezeka kila siku. OCHA imesema mafuriko yamesababisha uharibifu mkubwa wa nyumba, mazao na miundombinu muhimu, kuvuruga mfumo wa elimu na huduma za afya na kuongeza hatari ya milipuko ya magonjwa. Imesema kufikia Septemba 5 mafuriko yameathiri zaidi ya watu 710,000 katika kaunti 30 kati ya 78. Mashirika ya misaada yameonya kuwa nchi hiyo inakabiliwa na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika miongo kadhaa, na OCHA imesema wengi bado hawapati misaada wanayoihitaji. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.